Za Pwani. Mtazamaji, tukisonga mbele ni kuwa mwezi jana tarehe 21 Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na mkutano na viongozi wote kutoka eneo la Mlima Kenya kwa madhumuni ya kuwarai kumfanyia kampeni vilivyo na kuongeza idadi ya kura za Jubilee katika uchaguzi wa tarehe 26 Oktoba mwezi huu. Hii ilikuwa ni baada ya jumbe kumfikia kuwa viongozi hao hawakuwa wakijumuika pamoja, na sasa huenda viongozi hao wameitikia wito na kuzungumza kwa kauli moja. Carol Nderi amekuwa akihudhuria kampeni hizo na hii hapa taarifa yake kamili.
Mwezi jana Septemba tarehe 21, Rais Uhuru Kenyatta alifika katika ikulu ndogo ya Sagana na kufanya mkutano wa faragha na viongozi wote wa eneo la kati walishinda kwenye uchaguzi wa Agosti tarehe 8 sawia na waliobwagwa. Ajenda na madhumuni ya mkutano huu yakiwa kuwaunganisha viongozi wote kwa kampeni za uchaguzi wa urais wa tarehe 26 mwezi huu. Katika kaunti ya Nyeri, katika majuma machache ambayo yamepita, minong'ono imekuwa kwamba kila mmoja anavuta kwake, tofauti na mwito wa rais. Lakini sasa inaonekana kwamba wameamua kuzungumza kwa kauli moja. Viongozi wote wa Nyeri wamekuwa wakifanya ziara kwa pamoja na kuzuru maeneo ya bunge yote sita. Pamoja na wabunge hawa, gavana, naibu wake, seneta na mwakilishi wa kike, wote wamekuwa wakijiunga na msafara wa kampeni.
Na sisi kama wabunge tumeenda kule bungeni, kazi yetu ile mnatulipa ni kuenda kutengeneza sheria. Kama kuna sheria inataka kubadilishwa kama vile tulifanya juzi, ni tuende tutengeneze sheria ambayo itatumiwa na kila mtu wa taifa hili letu la Kenya.
Tunataka kubadilisha sheria ya uchaguzi. Mumetuunga mkono na wanalalamika ati ya kwamba sisi tuko wengi. Iko makosa watu kuwa wengi? Sisi ni wengi na tutapitisha sheria ile munataka.
Sisi tuko hapa mashinani, si ndio? Tukiomba kura ya Rais Uhuru Kenyatta, si ndio? Uhuru mwenyewe anazunguka nchi mzima akiomba kura, si ndio? Mimi nataka kuuliza huyu jamaa mwingine wa vitendawili, huyu jamaa anashindana na Uhuru, umemwona pahali akifanya rali? Umemwona pahali akiuliza kura?
Kura milioni 8.2 ni nyingi maradufu kuliko kura milioni 6. Sawa? Na sisi ndio tulipiga hizo kura, tutazipiga tena na tunamuomba aheshimu uamuzi wa koti.
Sisi tunaunga mkono MPs wote kutoka Nyeri, wote wale tuko nao sita MPs na mama wa kaunti na seneta wetu, wale wako Nairobi wapitishe sheria ile imepelekwa bunge.
Sisi kule bunge tumebadilisha sheria. Tunataka kubadilisha sheria inayosimamia uchaguzi, kwa sababu hatutaki kila mara kuanzia Januari hadi Disemba ni uchaguzi, ni watu kutusiana.
Mlisikia vile Babu Owino ametukana wamama. Unajua ni wamama alitukana? Si mnajua ni wamama? Na sasa ile kitu tunasema watajua sisi ndio serikali. Hiyo mswada tumepeleka bunge, lazima tutapitisha. Kwa sababu vile wanasema ati kama stima hakutakuwa na stima, ati hizo kura hazitahesabiwa, lazima zitahesabiwa.
We shall talk about the numbers. Why? Because election is about numbers. Kana tiguo andũ aitũ?
Wamesisitiza kuwa hakutakuwepo na migogoro yoyote ya kikatiba na lazima uchaguzi ufanywe kwa kipindi cha siku 60 kama ambavyo katiba inasema. Carol.